Funika funika nikuendee.
Nasikia mzuri.
Nataka kukuletea hapa.
Sawa.
Funika kabisa hivi. Hivi. Basi.
Hivi.
Make sure hivi.
Hivyo.
Basi muangalie asitoe.
Naangalia sana.
Haya.
Usifungue macho, usifungue tu hivyo. Director J ndiye atakwambia ufungue.
Kuna joto. Kuna joto kwa hii karatasi.
Songa kidogo hivi. Nataka uangalie hapa, angalia hapa hivi. Fungua macho sasa.
Hello my country people. This is Director J kama kawaida na tusemaga shukran kabla na pia tukimalizia. Wow. God is great. Kwanza first acha nisalimie my counselor. Thank you sana manze.
Thank you, thank you sir.
Mimi shukuru sana kwa sababu you never let me down. Kila time uko on my side. I appreciate a lot.
Hata mimi nafurahianga sana wakati tunapojumuika pamoja.
May God bless you.
Thank you sir.
With a beautiful girl hapa.
Nimeona huyu hapa hivi.
A wonderful soul, eh?
J.
Si ndio, sio wewe ni mrembo, si ndio? Ah, good.
Ah, thank you.
So, guys, my counselor hapa ametoka kuongea na Ezekiel, amesema ana pack. So, the reason as to why tuko hapa ni ile plan tuliongea nini Daniella hapo before, and she's here. Daniella, kitu tutafanya, just like I told you, you'll be here. Unaona?
No problem.
We only want to test his faith. Angalia hapa hivi achungulia kuone. We only want to test his faith. Ama counselor, you have anything to say kuhusu hiyo?
Hivyo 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 tu. Hata kuona huyo mwanadamu kama ako serious ama anatuenjoy.
Yeah. He was here, akapiga magoti, akaomba mke wake, akamwambia nini na nini na nini. So you understand, you saw the nini, si ndio?
Yeah, I did.
You saw everything, eh?
Mm-hmm.
So tafadhali, make sure. Acha nikuombe mara ya kwanza. Usikasirike kabla mpe tu time kwanza aropokwe yote yenye ataropokwa. Nini. Na maybe you never know, anaweza vile tu ulisema maybe anaweza kuchoose wewe. Ndio?
Yeah, or maybe not. Who knows?
Oh, maybe not. Anything else to say kabla tumwambie aingie hapo kwa hiyo ofisi?
Najua hapa Mungu atajidhihirisha.
Si ndio?
Can I go? Usianze kunisomea Biblia.
Kwani unataka kusoma Biblia?
Ah.
Surely. Eh?
Hapa kuna kibarua kizuri.
Na uliona vile huyu bwana ali, lakini labda ako serious ameamua na Rose.
Uamuzi upo. Anampenda Rose, si uongo. Anampenda Rose. That is biblical. Hakuna njia mtatoka hapo. That is biblical. Mke wa ujana wako unamfurahia.
Na alitoa belt. So ni kumaanisha no.
Imagine.
Unajua wakati alitoa ile belt, ulijaribu kunielezea sikuelewa vizuri. Ati kutoa belt kwa marriage iko na.
Ile unapo viunoni, belt inafunga longi kwa viuno ama suruali inaifunga kwa viuno. Naye Mungu anamwambia Abrahamu, nitakupa mwana wa viunoni mwako. Sasa hapa ndipo mahali kiuno kilipo. So belt unapoifunga imewekea nguo zako, imeshika longi yako, imeweka safety. So uwezi ukaona uchi wako. Longi huwezi hata ikiwa namna gani huwezi kaanguka. So imekusitiri. Hiyo ni one. Number two, spiritually inaweza maanisha nani? Karibu.
Ah.
Ah.
Shuka Bwana Yesu asifiwe.
Pastor Ezekiel. Amina.
Yeah.
Hey gentleman, you look smart.
Thank you.
Kumbe huyu Yesu anabadilisha.
Kabisa kabisa.
Na leo uko na raha zote leo.
Najua yeye ndio mafuta. Yeah.
Karibu sana.
Najua lazima niheshimu hiyo ofisi. Maana naona roho yangu mimi inabarikiwa.
Hata sisi ujio wako hapa kwetu sisi tunabarikiwa. Kwa sababu we can see God is doing something good. So tunakukaribisha sana. Karibu, karibu sana.
Asante sana. Yeah.
Hali ya utokako?
Niko salama kabisa. Hamna shida yoyote.
Salama sana.
Nimekutembelea. Ni vizuri kuitikia mwito.
Furahia sana mambo unayoyafanya hivi sasa. Yaani ile njoo na uko na ule moyo wa kumrudia Yesu. Na ule moyo wa kurudia familia yako. Yaani hiyo kitu kinatutia moyo sana. Nasikia vizuri sana. So tunakuombea uendelee tu hivyo mpaka tamati. Tusiachie njiani.
Ni kweli.
Mzungu alisema walk tall through it all.
Yeah.
Sasa kichwa juu, kifua mbele, haturudi nyuma.
Hata nina furaha. Nina furaha sana. Unajua ukifunguka akili huwa saa ingine kila kitu unaona mwanga mbele yako. So nimeona mwanga mbele yangu ile kwamba najua Rose atani understand vizuri.
Tiara amekuunderstand.
Yeah.
Tiara amekuunderstand.
Anajua mimi ni mtu mzuri.
Nika break tu amechukua.
Kadogo sana, kafupi sana.
So far so good, hajakupigia simu aka.
Nampenda naye ananipenda.
Eh?
Yeah.
Eh. Na watoto wameongea na wao?
Watoto tutaongea. Unajua wako shule.
On time pole pole tu.
Wako shule kuwapata ni ngumu. Unajua lazima wa visit huko ndio uongee nao. Yeah.
But unaweza wewe ni baba yao, unaweza ongea na wao tu kwa simu hata nini.
Kwa simu ukiongea nao hata hautafeel.
Mnawasumbua akili.
Lazima uwaone kwa macho ndio ukaweze kufurahia pamoja nao.
Mchungaji, hebu zungumza na huyu bwana, yale wamemwitia mawili matatu, tuone kama kweli kabisa hii harusi yao ya wa kurudiana wata nini.
Kidogo nichukue hii.
Chukua tu simu.
Ala. Yes. Eh. Oh, ni mama ananipigia nyumbani.
Ah.
Oh, mama mzazi ama Rose, unajua siku hizi hata mke tunamuita mama.
Ah, mama mzazi.
Oh.
Mama mzazi ananipigia. Eh. Lakini nitampigia baadaye.
Oh, itakuwa vema sana. Ni vema ukipigia wazazi na mnaongea pamoja na wao. Jambo la maana sana.
Vizuri sana.
So pastor, mimi haja yetu kubwa tunataka tuweke deal, very strong deal. Ile ambayo sasa shetani hawezi akaifunja, mwanadamu hawezi akaifunja, Daniel hawezi akaifunja. Yaani vile Daudi ni Daudi ama Paulo aliposema hakuna kitu kitakachonitenga na upendo wa Mungu Baba. Iwe ni njaa nakataa, mavazi nakataa, magonjwa nakataa. Na mwisho anasema nakataa kabisa. So we unaonaje hii ndoa yako na Rose? Unaiona inakupeleka aje? Kuna kitu kitakutenganisha, kinaweza kukaletea shida tena? Yaani tukiondoa in advance kabla hakijafika mbele.
Ah, sahi hakuna kikwazo yote.
Hakuna.
Hakuna, hakuna. Mchungaji, hakuna kabisa.
Hakuna.
Hata nina furaha kabisa.
Wow.
Hakuna kabisa.
Watu wengi wanalalamika kwa ndoa zao. Na unajua kuna kitu Mungu anachokichukia kama kulalamika. Lalama kwa kazini mwako kilalama, yaani manunguniko yanapokuja. Hiyo ni Mungu anakasirika sana. So unaona kama wana Israeli walipomnungunikia Mungu pale jangwani, alituma simba, akatuma nyoka, waliwararua.
Yeah, kabisa kweli.
So naomba chochote kisitokee cha kukufanya ukanungunika kwa nyumba yako.
Nasikia kuna mtoto nampenda sana anaitwa Chris. Ni Chris ama Chris, eh.
Chris, yes, ni Chris, yeah.
Ah, mtoto nakapenda sana.
Anampenda sana, anampenda.
Hata mke wako nasikia akisema, "Oh, Chris, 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 Chris."
Yeah, hata anajua anampenda.
Ndiye anatamkwa sana. Mm.
Na kwanza sahii sifikirii maneno ingine kwa sababu naona hata huyu msichana mwingine Daniella amenikosea sana.
Mm.
Unaona yule mtu ulikuwa unaona tu ni mtu mnaweza enda naye mbali, ameenda mahali penye ameenda, amekuzimia simu humpati. Sasa afadhali hata Rose nimempigia simu na naona anashika tu, kwa hivyo ananivumilia.
Lakini eh. Eh. Lakini Daniella si ulikuwa umemficha mahali. Adadiso anasema unajua mahali Daniella alikuwa umemficha wewe. Eh. Kwa hiyo umemchukulia nyumba mahali ukalipa ama ni hotel fulani.
Watu ingekuwa nimemweka singemtafuta Rose.
Mm.
Yeah.
Wow.
Yes.
Sasa unasema umerudia nyumba yako kabisa kwa moyo wako wote. Sasa hata Daniella akitokea lake alipo.
Si ni Daniella?
Mm.
Hakuna.
Lake alipo kabisa kabisa kabisa.
Si Daniella hakuna.
Eh.
Hakuna Daniella, hakuna.
Hebu tu assume ilikuwa Tom Mboya Avenue ukiteremka, Tom Mboya Street ukiteremka kuja chini hapo karibu na archive. Ukampata Daniella hapa amesimama hapo. Utamsalimu, utampuuza, what will you do?
Tom Mboya Nairobi.
Eh.
Mchungaji.
Acha nichukue hii simu kidogo tu.
Yeah.
Bwana Bwana Ezekiel.
Alo teacher. Habari ya jioni. Naomba baba naweza kupigia after kitu kama 40 minutes.
Unajua umefanya kitu yenye sikuwahi imagine kama ita happen.
I'm in a certain meeting.
Eh? Yaani
I'll call you, sir.
Saa hii niko tu sawa.
Nilikuwa nimekujaribu sana kukutafuta.
Na nilikwambia siku ingine, wewe unafikiria mimi ni mtu mbaya.
I'll call you, sir. Thank you.
wewe si mtu mbaya.
Mimi si mtu mbaya.
Eh?
Mimi ukikaa na mimi utajua uzuri wangu.
Lakini acha nikuulize Bwana Ezekiel.
Yeah.
Why all of a sudden tu kaamua ni Rose? Why?
Au huyo msichana amenidisappoint.
Na nini?
Na sitaki sasa kumtafuta sana maana na hiyo inaniumiza akili.
Ah, wacha nisikatize, kuna kitu alikuwa anasema. Ehe.
Sasa umpate hapo hiyo street hapo.
Wakutane tu uko wawili.
Wakutane tu hapo ama umuone yeye hajakuona.
Najua huko Mboya watu ni wengi.
Mm.
So naona kwa kila mtu anakuwa busy.
Mm-hmm.
Yeah.
Kwa hivyo ukimwona utakuwa busy.
Nitakuwa busy.
Utakuwa busy.
Yes.
Huwezi muapproach umsalimu kwa sababu inafaa tutengeneze amani na kila mtu. Biblia inasema hivyo.
Kwa wakati.
Kwa wakati.
Yeah.
Yeah. Na salamu hazinanga VAT, kuenda kumsalimu mtu atuone kama kuko na ubaya wowote. Huwezi msalimu.
Hata angefungua simu ningekuwa nimemsalimia, lakini kwa sababu amefanya hivyo.
Mm.
Hai.
Una amani naye tena. Yeah.
Kabisa kabisa.
Ah. Na iwe umempata Rose
Wapi?
karibu na geti ya nyumba yako.
Si nimeongea na Rose.
Ndio nasema sasa, hebu tu ni assume mimi sijajua kama mmeongea naye mjaongea, lakini mpatane naye kwa geti ya nyumba yako.
Na nini? Anaingia kwa boma.
Anaingia kwa boma. Eh. Na vile vikwazo ulikuwa umeweka ya kwamba asipande katika orofa ya juu, yeye abaki hapa chini. Hayo yote ulitoa, uliachana nayo.
Daniella hayuko.
Eh.
Daniella hayuko. Daniela hayuko.
Na sasa umetoa mambo ya Daniella completely na apata tokea Daniella B ama C. Najua tusichana twingine tudogo tudogo tu tukitembea mbele yako.
Kwa sasa hivi sijakuwa na wazo ingine.
Mm. Mm.
Sasa ni mambo ya Rose. Ndio naona turudiane vizuri vile tulikuwa.
Mm.
Yeah.
Mimi nimefurahia sana kwa ule uamuzi unayofanya. Hebu sasa tu assume tuko hapa kwa hii ofisi tu hivi, alafu huyu ni Daniella tu all of a sudden amekuja hivi na kaka hapa, unaweza mwambia nini kuhusu wewe na Rose?
Ile kitu naweza Mwambia ni ile ya kwamba sina wakati wake kwa sasa hivi.
Sasa hebu tunga sentensi ukitumia Daniella na Rose. Ukimwambia Daniella.
Nikimwambia aje?
Ukimwambia Daniella nakupenda mbele ya Rose. Daniella bla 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 mbele ya Rose. Unaonaje, unaweza mwambia nini Daniella, jina Daniella likiwepo na jina Rose likiwepo?
Nataka Rose liwe.
Unataka jina Rose liwe na nguvu kuliko jina Daniella. Hebu sasa tuassume ndio huyu namwambia. Ndio sasa ndio huyu Daniella sasa.
Mimi ndio Daniella sasa.
Hebu sasa mwambie sasa. Na muangalie kwa macho kabisa, macho. Mboni kwa mboni.
Anaongeanga hivi. Unaniangalia wae? Mbona anaongeanga eh?
Na napenda kuandika 4 vile umeandika hivyo.
Hivi. Si ndio nimekaa kama Daniella. Hatukojei mchungaji. Tunaangalia tu.
Ana sauti nzuri.
Inaweza kuchanganya hiyo sauti.
Sauti. Sasa unajua nimeizoea. Unajua na sauti yako naye.
Lakini sasa hebu tuambie ndio huyo Daniella ndiye amekaa hapa, ndio umekaa hapa. Unataka kumwambia Daniella bla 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 Rose bla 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 hivyo.
Hakuna kitu nitamwambia.
Utamwangalia tu hivyo na utoke uende.
Sasa unajua nitakuwa nashughulika na mambo yangu.
Wewe ukamwambia Daniella achana na mimi sasa nashughulika na mambo yangu.
Nitamwambia.
Utamwambia kabisa. Sasa hebu asimu ndiye mwambie sasa. Mwambie sasa.
Sitamwambia.
Mwambie tu. Mwambie tu Daniella.
Nitamwambia Daniella sitaki maneno yako. Yeah, na story.
Hivyo kiurahisi tu hivyo.
Hiyo wati imetosha. Sitaki inakuanga sitaki.
Alafu simu yako najua amesave namba yako hapo ndani. Unaweza mwambia delete that my number.
Si ni namba yangu ya simu.
Yeah. Unaweza mwambia toa si namba yangu kutoka kwa ama ni block.
No block.
Akimblock atamuunblock baadaye. So ukimwambia toa that hiyo namba ya simu yangu toka kwako itoe. Na wewe umwambie namba yako ya simu ndio hii, acha uone vile naitoa.
Nitamwambia.
Na umwambie kabisa naitoa ndio hivi, naitoa tu hivi. Basi umeamua.
Amenikula akili.
Umeamua. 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 Nimefurahia sana kwa uamuzi ambao umeupitisha. Mke wako ni Rose.
Asante.
Nyumba yako ni ile boma ambayo Rose amekujengea. Yes, wewe ndio ulikuwa unajenga, lakini Rose ndiye alikuwa anakuadvise 90% the advice.
Siku moja nitakuja na zawadi yako ile ulikata hapa.
Sasa hii ikija, hiyo si hongo.
Yeah.
Hiyo si hongo. Ni ku appreciate good work you have done. Lakini ile wakati ulikuwa unatuambia ati tuchukue ndio.
Walikuwa wananikimbiza sana.
Sasa ulikuwa unakata makali. Sasa laiti ningekuwa na kitu kama chopa hivi. Alafu ni SMS Daniella. Imulete tu hivi mpaka hapa ndani pap. Nisikie huyo baba akiongea bila amesema hivyo. Nitafurahia sana. Lakini utaongea vile umesema hivyo.
Mimi nina msimamo.
Yenyewe kweli unakuanga na msimamo. Kuanga na msimamo.
Sasa nikuulize. Naweza ingilia kidogo?
Ingilia.
Sasa bwana, I think sasa unaniamini, si ndio?
Sahi.
Unafikiria kuniamini?
Najua kuamini nakuja pole pole. Ikiendelea kuingia tiba.
Lakini unaamini mchungaji?
Mchungaji namwamini kwa sababu sehemu kubwa amekuwa msaada kwangu.
Sawa.
Maana
Acha sasa tutumie mchungaji kwa word moja tu. Kweli tu, kweli kabisa. Rose ako hapa. Sawa. Ako pale ndani. Kuna huko ndani. Ningetaka tu ufunge macho. Uone ile vazi amekuvalia leo.
Rose.
Unaona namna gani?
Hapo sasa. Nakuaminia. Nakuaminia.
Kabisa. Funga tu macho. Funga kabisa.
Funga hivi.
Funga kabisa.
Hivyo anaweza
Anaweza kufungua?
Naweza fungua. Fanya hivi.
Uh-huh.
Vile iko hivi.
Mm-hmm.
Weka hivi.
That is enough. Uh-huh.
Mchungaji.
Weka tu hivi. It is a great surprise.
Yeah.
Rosi yuko hapa.
Acha nikwambie Rose, hata ile njia aliingia hatukuamini. Yaani kumbe yule kumbe wacha saa hii hata mahali yako anakusikiza vizuri kabisa.
Kwa hivyo ananisikiza vile naongea. Ananisikiza vile naongea. Wow.
Ajabu ni kwamba Rose mwenyewe, kumbe yule dada mawazo ndiyo alikuwa anafanya mwili hauonekani vizuri na hata kufalia anafalia hivi hivi.
Yeah.
Yule dada utaona ile inaitwanga wig, ile wig amechapa, heel viatu ya eh. Yaani acha nikwambie Rose sahii ni kama ametumia shilingi 20,000 kwa mavazi peke yake, 20,000 ya mavazi peke yake, hujaweka viatu.
Ametoa.
Sinasikia ulimtumia shilingi 10,000 wakati mwingine eh.
Oh, yeah.
Alisema hizo zote aliinvest kwa kukupendeza.
Lakini mambo ya kuweka pesa, anakuanga si mtu wa kutumia pesa vibaya. So pesa yake huwa inakuanga kwa mpangilio. Akiamua ni hii anafanya, unaona anakuonyesha mimi pesa ulinipatia, nilifanya hivi. Hata wakati mwingine, kuna saa ingine nampatianga pesa namwambia we, hii enda tu utafute ile kitu inaweza kukufiti wewe mwenyewe tu. Nikirudi napata amefanya kitu inatufiti nyumba mzima, sisi sote mpaka watoto. Nastukia we, ameniletea hapo mavesti, ameniletea watoto hapo vitu, ameninunulia hapo kama open, sila yeye ana maana anajua namba yangu. So hana ubinafsi sana.
That's a wife.
Hajawahi kuwa na ubinafsi, maana ni some test siku ingine ni some test nikampatia 10, ilikuwa 20,000.
That's a wife. That's a wife. That's a wife.
Nikamwambia enda ukachague nguo yako ile unaona itaweza kukupendeza. Nilicheka mchungaji. Ai, nilicheka mpaka nikaanguka. Maana najua nilikuwa nampima. Najua unapima mtu unaona huyu ni mtu akili yake iko sawa kumufu pamoja na yeye. Na hiyo wakati hatukuwa na shopping. Maana nilimpatia ndio ningoje aniambie ya kwamba hatuna shopping. So hakuniambia. Mimi nikaenda. Kurudi namwambia sasa wewe fanya hivi. Hebu nionyeshe ile pesa nilikupatia ulinunua nini na nini. Aliniletea risiti. We, amefanya shopping kwa hiyo nyumba ile ambayo hatujawahi fanya. So alinichallenge sana. So nikaona huyu ni mtu wa kutunza mali. So nikafurahi.
She's more better than Danielle.
Sasa
Okay, hata Daniella sitasema ni mbaya, maana nilikuwa naona akiwa na bidii bidii. So kwa ile muda kidogo, najua Rose tumekaa kwa muda mrefu. Na yeye tumekaa kwa muda kidogo, lakini sijaona hata ile mambo ilitokelezea ya kwamba kuna pesa imetumwa nini. Si eti ni pesa alikuwa amenipia au alininyang'anya akaenda akafanya tu hivyo. Ni vile matumizi ya pesa ilikuwa imeanza kuonekana kutakuwa mzuri. So kwa hivyo hata yeye sitasema ya kwamba, unajua leo hii hata kama hauko na mtu, usimsingizie vitu. Sema ukweli wake. Kama amekuserve kwa muda kidogo, kulikuwa na uzuri wake, unaweza sema. So hata yeye sitasema ubaya wake, lakini Rose kwa ile miaka nimekaa na yeye, ni mtu wa kuhusu mali.
She's the wife. Funika.
Sasa it's surprise si Rose. Ni kile kitu Rose amekuletea. Hiyo ndio surprise.
Wow.
Hata ndiye ametu request tukuambie ufanye hivyo, akuje akiweke mbele zako, alafu ufungue macho ukione.
Oh.
Hiyo ndio kitu Rose mwenyewe ndiye ako na surprise.
Mmeamua kunipa surprise.
Hebu weka hiyo sasa.
Yes.
Funika macho sasa.
Yeah.
Eh, Zaki.
Mchungaji, ni ukweli.
Na Rose amekuletea kitu kizuri sana.
Si wacha akuje nikiwa hivi.
Anataka ufunike iwe akikuja hapa akikwambia sasa surprise, unafungua.
Ufungue tu.
Tena wewe ndiye atakwambia.
Yes.
Unafungua macho. Hebu fanya hivyo basi.
Usitense. Ametense.
Hebu nisongeze simu.
Eh.
Naweza iangusha.
Ezekiel, eh, the lover boy.
Eh? We.
Wa.
We sasa hivi.
Eh?
Sasa ni kama hata utaita driver akupeleke kwa nyumba juu utakuwa na ile moods ya kuendesha gari kwenda home. Ile furaha utakuwa nayo.
Anajua kuendesha.
Uko sawa.
Anajua kuendesha.
Rosa atakudrive mwenyewe.
Yes.
Wagwan. Eh.
Leo uko na furaha mzee.
Mimi sijaiona Ezekiel walai.
Mimi sijaiona.
Eh.
Sijaiona hii furaha hii.
Wa.
We.
Kumbe ulikuwa umemiss kitu kizuri sana.
We. Roho inatunda.
Hebu funika, funika, funika.
Yes.
Ama nije hapo nimfunike ndio vizuri.
Wacha kwanza roho itunde kidogo.
Eh? Eh. Eh.
We.
Mhm. Tumepigana sana.
We.
Tumetoka mbali.
Tumevurugana sana.
Ai.
Tumetoka mbali.
At least for the first time tufurahie pamoja.
Lakini ukweli ni kwamba huyu msichana Daniela alikuwa amekupoteza. Alikuwa amepotea.
Ai. Wacha tumalizie kwanza.
Yaani hii raha uko nayo hujaiona kama ya leo.
Wacha tumalizie. Sitaki kusikia hiyo kwanza.
Unataka kusikia Daniela?
Naweza kufikiria. Yaani sitaki tena hiyo story ingine.
Hiyo story ya Daniela? Haya.
Nataka tu hiyo ya
Sawa sawa.
Ya harusi hiyo.
yeah.
Haya.
Okay. Funga basi, funika macho. Funika uso wako.
Mhm. Funika funika nikuendee.
Nasikia mzuri.
Nataka kukuletea yeye hapa.
Sawa.
Mhm. Funika kabisa hivi. Hivi. Basi.
Hivi.
Eh, make sure hivi. Eh. Eh.
Hivyo.
Basi mwangalie asitoe.
Naangalia sana.
Haya.
We.
Usifungue macho, usifungue tu hivyo.
We.
Director J ndiye atakwambia ufungue.
Kuna joto. Kuna joto kwa hii karatasi.
Songa kidogo hivi. Nataka uangalie hapa, unaangalia hapa hivi. Fungua macho sasa.
Nataka kusikia kenye ulikuwa unasema.